So you guys told me to go and wash Kaka for myself. Aya, mwosho ndo hiyo inaanza. So I called him pali nilikuwa na since alikuwa na trust issues kidogo, alikuwa ananiogopa, he had to come with his friend pali nilikuwa. I was in Next Level Cut Spa Utawala. So nilikuwa nimemshow akuje nimpeleke kinyozi, but hakujua it was this kind of kinyozi yenye ana expect. Kufika hapo ndio huyo kijana wenyewe kuniona aliblush.
Uko sawa? Umefika? Hujapotea? Eh, nani amekuleta? Umekaa na beshte yako? Ulikuwa unaona ni kama nitakufanya nini? Ulikuwa unaona ni kama nitataka kukidnap? Nimekuleta hapo unyolewe, ufanywe massage. Ushaifanywa massage? Hujaifanywa massage? Eh? Hujai? Na mbona unaogopa? Si uniangalie. Unanyolewa ngapi? Eh, nywele iko vibaya. We, kaka boy, umekuja date na nywele inakaa hivi. Eh? Ah, nimekuleta hapo unyolewe, ufanywe massage. Uko sawa? Hmm? Uko sawa? Sawa. Aya, ulete nini? Utakunywa? Kuna maziwa, chai, kofi. Ushaikunywa kofi? Hujai? Uletewe maziwa ama chai ama juice?
Maziwa.
Maziwa. Ah, na huyu?
Ni juice iko sawa.
Juice kwa sawa. Huku niambia unakuja na beshte yako. Anaitwa
Naitwa Collins.
Collins.
Eh.
Oh. Sawa. Aya, acha tungoje.
So tukiwa kwa the waiting bay, waiting for someone who will come and shave Kaka Boy, we were served or offered with what we wanted. Kaka Boy kwanza alishtuka hata kuamini.
Mhm. Mm. Ah, mbona una blush?
Hmm?
Mbona una blush? Kolo, Kolo, Collins, beshte yako mbona ana blush?
Amefurahi.
Amefurahi, anafurahia nini? Akifurahi anakuanga hivi.
Eh, sasa hapo amefurahi sana.
Sal.
Tunaona ile masaa venye amepiga picha za alikuwa
Mm. Sasa yeye amefurahi.
tayari.
Ah, basi kaa vizuri ukunywe. Unaanza kunilalia mapema.
Onyesha mambo.
Nakuonyesha mambo.
Eh?
Kwa nini? Si tu ni vitu za kawaida.
Sijaifika hapa mimi.
Hujaifika? Hizi ni vitu za kawaida. But sasa leo umefika. Eh. Ah, kunywa maziwa.
We, sijui ni mimi ndio nimechizisha Kaka Boy ama ni yeye amenichizisha, 'cause tukiwa hapo uliona he could not contain his expression, anaanza kunilalia and everything. So ndio sisi tukaingia, alikuwa surprised, ananiambia hajawahi ingia place kama hii ama hajawahi sheviwa place kama hii. So he was so surprised, hata ndio yeye sasa anaanza kunishika mkono, hata ajui afanye nini. Wacha tuone kijana wetu atakaaje. I had to choose the best style for him ndio at least akae fiti, apigwe cut poa sana. You guys, ebu look before the before, just look the before, alafu look the after. Na hata hajamalizwa. Mlisema nijioshe. Ndio huyu kijana wetu sasa vile anakaa.
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Hands collide like waves on Sunrise glow, touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Hands collide like waves on the shore.
Umeiva? Eh? Unakaa vizuri. Kumbe ukiosha unaweza. Hata siamini. Basi tupige picha na wewe basi. Kababa was tired, alikuwa anasikia njaa because hajazoea hizi vitu za 3 hours kwa spa, kinyozi nini. So we had to branch in somewhere. I bought him what he wanted. Hiyo ndio kitu alikuwa anataka, his favorite. And at the end I was happy because he was happy. And look at how he looked. Ooh. Ha. Si hata nyinyi mnaona anakaa vizuri.